Tuko na muumini ambaye pia ni katibu wa askofu. Changamoto nyingi sana ambazo amepitia wakati baba mchungaji, baba askofu, baba nabii yuko nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Changamoto nyingi sana alipitia. Watu walimwamini vipi?
Kweli baba ambaye ni Askofu James Konko Ndaskoi alivyokuwa masomoni, mimi ni kama katibu wake, nilikuwa nikitenda kazi kwa niaba yake, lakini ilikuwa ngumu sana kwa yale ambayo nahitaji wafanye, kuniamini mimi kwanza kwa jinsi ya jinsia ilivyo, alafu nilikuwa natumia nguvu kubwa. Kwa hiyo nilikuwa napata changamoto sana katika kuwaaminisha kinatakiwa kifanywe hiki na kile, na wakafanya vile ambavyo nimeagizwa na askofu. Hizo ndio ambazo changamoto nilikuwa nazipitia.
Baba askofu bado yuko nje kimasomo, amekuja tu kwa ajili ya hafla fupi ya kuhitimu digrii yake ya tatu, anarudi tena nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Unahisi bado utaendelea kuvihendo vile vishindo vya waumini wako?
Mimi na uhakika nitaweza na Mungu anisaidie na atanisaidia, nitaviamini kwa sababu kwanza nina ujasiri na siteteleki. Hizo ni changamoto tu, lakini huwa sizibebi sana. Mimi na focus kwa kile ambacho natakiwa washirika na baadhi ya viongozi wavifuate.
Bado tunabaki hapa hapa. Unahisi hawa washirika siku ya Jumapili wana wito gani ndani ya kanisa?
Wana wito mkubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, masomo mengi ambayo yanatupa mpenyo kuendea maisha yetu, na masomo tunayofundishwa hapa yanatufanya sisi tubarikiwe sana na tufunguliwe, na kuna ufunguaji kupitia masomo haya, tunafunguliwa sana mpaka tunajua wapi tunaenda kupata zile baraka zetu kupitia neno la Mungu ambalo pia washirika, hicho ndio kikubwa cha kubarikiwa kwao.
Naam, huyu alikuwa ni katibu wa askofu. Changamoto nyingi ambazo alipitia wakati baba yuko nje kimasomo, na bado changamoto anazipitia wakati baba bado yuko nje kimasomo. Anatarajia kumaliza mwezi wa 6 mwaka huu 2026. Baki hapa hapa nasi na Matola TV.
Matola TV, ulipo tupo.